Kadhalika hadithi nyingine hiyo, hadithi nyingine al-Allama akaitaja hapo ikizungumzia au iko chini ya maudhu ya muraqabatullah, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Muraqabatullah, kule kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala katika matendo yako, watakiwa ufanye hali ya kuwa wewe wajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuona, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua haya uyafanyayo. Ni mamoja utayafanya kwa siri au ni mamoja utayafanya kwa dhahiri, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua hayo. Kwa hiyo unatakiwa kuchunga hayo. Sheikh anasema muraqabatullahi, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ittaqillaha haythuma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Mtume alayhi salatu wassalam katika mlango huu, katika hadithi hii anasema ittaqillaha haythuma kunt, muogope Allah, mche Allah popote uwapo. Na maana ya kumcha Allah na kumwogopa Allah, wanachuoni wanaeleza, wanasema antaj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqayatan, kumwogopa Allah na kumcha Allah ni wewe kujalia baina yako wewe au baina yako na baina ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukaweka wiqaya, ukaweka kinga, yani ukajikinga kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hiyo sio kinga ya mengine, ni ile kinga ya wewe kuyafanya mambo ya wajibu, kadhalika kujizuia na yale mambo ya haramu. Hiyo ndiyo takwa Allah. Ukiwa hivyo, ukawa wewe unayafanya yale mambo ya wajibu kwako, kadhalika unaachana na yale mambo yaliyoharamishwa juu yako, basi wewe umeweka wiqaya, umejalia kinga baina yako na baina ya adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume alayhi salatu wassalam anasema ittaqillaha haythuma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala, muogope Allah subhanahu wa ta'ala popote uwapo. Yani ni mamoja katika siri, katika hali ya siri au ni katika hali ya dhahiri. Ni mamoja umepata balaa wewe, umepata shari, kwa sababu kuna baadhi ya watu wakipata shari wanapaparika, wanasahau kabisa zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala juu yao, wanahangaika na mara nyingine wakatumbukia katika mambo ya shirki, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakaenda kwa waganga wa kienyeji huko, kwenda kupiga ramli, kwenda kuangalizia, kutazamia na mengineyo mengi ambayo watu wanayafanya katika wakati wa balaa. Yatakiwa mtu atulizane, amche Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zake zote, ni mamoja wakati wa balaa au ni mamoja wakati wa raha, basi mtu atakiwa amche Allah subhanahu wa ta'ala, na katika hali zako zote umche Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo sawa. Kumcha Allah subhanahu wa ta'ala hakuhusishi kwa hali fulani kinyume na hali fulani, bali hali zako zote, nyakati zako zote watakiwa umche Allah subhanahu wa ta'ala. Ndivyo anavyotufundisha Mtume alayhi salatu wassalam, ittaqillaha haythuma kunt, mche Allah subhanahu wa ta'ala popote uwapo. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na andamizia ovu jema lifute, fuatilizishia lile ovu ulilolifanya, basi andamizia jambo jema ili lifute ilo ovu. Wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, na fuatilizishia, andamizia ovu jema Yani fuatilizishia lile ovu ulilolifanya, basi fuatilizishia jambo jema. Tamhuha, lifute, yani hilo jema lifute ovu. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Mtu ukijua kwamba hapo umevuruga mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi fanya kheri, fanya taa, fanya mema, ili yaondoe yale maovu uliyoyafanya, ili iwe sababu ya kusamehewa kwa yale maovu uliyoyafanya. Kisha Mtume alayhi salatu wassalam akatuambia, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na tangamana na watu, amiliana na watu kwa tabia zilizo bora, kwa tabia njema. Wa khaliqin nasa bikhuluqin hasan, na amiliana na watu, tangamana na watu kwa tabia njema. Haya ni mambo matatu ameyataja Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi hii. Jambo la kwanza ni jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na huo ndio msingi mkubwa miongoni mwa ile misingi ya ufaulu. Kufaulu kwako wewe Muislamu kutategemea namna gani umemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo Mtume alayhi salatu wassalam amelitaja katika hadithi hii ni suala la kumcha Allah, suala la kumwogopa Allah, ambao ndiyo msingi mama, ndiyo msingi mkubwa katika misingi ya kufaulu mwanadamu katika dunia yake, kadhalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni msingi wa uchamungu. Na mtu yoyote akiacha msingi huu, akaacha utaratibu huu, basi fahamu kwamba mtu huyo atapata hasara katika dunia yake, kadhalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Msingi wa uchamungu. Kadhalika Mtume alayhi salatu wassalam amelitaja katika hadithi hii jambo la pili, jambo la watu kufanya mema, kufanya kheri baada ya kuwa ashafanya ovu, aandamizie, afuatilizishie jambo jema ili lipate kufuta hilo ovu. Na hili jambo muhimu sana, kwa sababu hii ni dalili ya kwamba wewe baada ya kufanya ovu ukaelekea kuyafanya mema, ni dalili ya kuwa wewe unatengenekewa katika hali yako. Lakini ukiona unafanya ovu, waendelea kufanya ovu, waendelea kuyafanya maovu, hiyo ni dalili ya kwamba wewe waharibikiwa katika jambo lako. Lakini uwaona umefanya ovu, ukakaa ukakumbuka, ukafikiria, ukaamua kurudi kwa Mola wako, ukaamua kufanya kheri na kufanya mema, hiyo ni dalili kwako kwamba wewe watengenekewa. Kwa hivyo hichi ni kipimo nacho hiki muhimu sana kwa mtu. Je, baada ya kufanya ovu amebadilika akayaendea mambo ya kheri akayafanya mema, au amebakia kule kule katika uovu wake? Hichi ni kipimo. Ikiwa umebakia huko huko, fahamu wewe waangamia. Na ukiwa umeachana na hayo maovu, sasa umekaa katika mstari wayafanya mema, fahamu kwamba wewe unaelekea katika kutengenekewa. Jambo la tatu ambalo Mtume alayhi salatu wassalam amelitaja katika hadithi hii, anasema wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, natangamana na watu, amiliana na watu kwa tabia iliyo njema. Jambo muhimu sana, jambo muhimu sana hili nalo, jambo la tatu hili. Miongoni mwa mambo muhimu katika maisha ya mwanadamu ni yeye kuamiliana na ndugu zake, kuamiliana na wenzie katika tabia zilizo bora kabisa, kwa sababu Uislamu umejengeka katika tabia njema. Yani Uislamu ndio umekuja kufunza au kutimiza zile tabia njema. Na ndiyo maana Mtume alayhi salatu wassalam akawa anasema innama bu'ithtu liutammima salih al-akhlaq, hakika si vingine mimi nimetumwa kwa ajili ya kutimiza zile tabia njema kabisa. Kwa maana mitume wengine walikuja na haya na hizi akhlaq, Mambo ya tabia njema. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam yeye utimilizwa kwake, kule kutumwa kwake, ametumwa hali ya kuwa amekuja kutimiza zile tabia njema. Waislamu wanatakiwa wajipambe na haya. Katika hadithi hii tujifunza al-amru bitaqwallahi ala kulli hali. Tujifunza katika hadithi hii kuwa tuamrishwa sisi, twatakiwa sisi tumche Allah subhanahu wa ta'ala katika kila hali, katika kila wakati, popote ulipo. Ni mamoja, upo katika hali ya siri au uko katika hali ya dhahiri, watakiwa umche Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, hebu tumalizieni hadithi moja hii, lakini biidhnillahi alkarim kesho ratiba zote tatu zitatimia insha Allah, vipindi vyote vitatu. Kwa hivyo leo tutamalizia kipindi hiki cha pili kwa hadithi hii tunayoimalizia, kisha tutapeana ruksa mpaka kesho kuanzia saa 3, na biidhnillahi alkarim tutarajia itakuwa hizi nusakh zishatoka tayari na kila mmoja tunatarajia atapata nusakha yake. Kwa hivyo tumalizieni hadithi moja kwa leo, alafu tupeane ruksa watu wakaendelee na majukumu mengine. Al-Allama anasema ad-du'a, dua, maombi. Na ninyi mnafahamu kuwa dua kama wanaosema ahlul ilmi min ajalli al-ibadat, dua ni miongoni mwa zile ibada zilizo bora. Dua ni miongoni mwa zile ibada zilizo bora kabisa, mpaka Mtume alayhi salatu wassalam akatueleza ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa maana miongoni mwa zile ibada bora ni dua. Sasa Sheikh anataka kulizungumzia hili la dua katika hadithi iliyoko mbele yetu hapo, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu muttafaqun alayhi, qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal yaqul da'awtu falam yustajab li. Mtume alayhi salatu wassalam anasema yustajabu li ahadikum, hujibiwa mmoja wenu, mmoja wenu hujibiwa, ma lam ya'jal, maadamu hajafanya haraka. Usiwe na istijal katika dua. Mmoja wenu hujibiwa dua ma lam ya'jal, maadamu hajafanya haraka. Yaqulu da'awtu, husema nimeomba mimi, falam yustajab li, na wala sijajibiwa mimi, nimeomba wala sijajibiwa mimi. Bali kabla tujaingia ndani ya hadithi hii, imekuja katika riwaya iliyopokewa na al-Imam Muslim katika hadithi ya Abi Huraira kadhalika, Mtume alayhi salatu wassalam anasema la yazalu yustajabu lil'abdi, hata acha kuendelea mja anajibiwa, yani dua, mja ataendelea kujibiwa dua, ma lam yad'u biithmin au qati'ati rahimin, maadamu mja huyo hajaomba dua ya madhambi au hajaomba dua ya kukata udugu, mja hataacha kujibiwa bwana, kwa maana ataendelea kujibiwa mja huyo maadamu mja huyo hajaomba dua yenye madhambi ndani yake au akaomba dua ya kukata udugu. Ma lam yastajil, maadamu mja huyo hajafanya haraka, basi ataendelea kujibiwa mja huyo. Qila ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe mjumbe wa Allah, mal istijal, ni kupi kufanya haraka katika dua yani? Kwa sababu hadithi inasema Mja ataendelea kujibiwa dua maadamu hajafanya haraka, maadamu kile anachokiomba sio madhambi wala sio jambo la kukata udugu. Masahaba wakamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, mal istijal, ni kupi kufanya haraka ewe mjumbe wa Allah? Qala yaqul, Mtume alayhi salatu wassalam akasema, atasema mja au mja husema, qad da'awtu wa qad da'awtu falam ara yastajibu li. Mja atasema kwa hakika mimi nimeomba, nimeomba na wala sijaona ninajibiwa mimi. Huko ndo kufanya haraka sasa, huko ndiko kufanya haraka. Yani wewe muomba Allah subhanahu wa ta'ala, wamuomba wamuomba wamuomba, alafu sasa wakata tamaa, wasema nimeomba we na sijaona nikijibiwa mimi. Huko ni kufanya haraka. Kwa hivyo ukitaka ujibiwe katika maombi yako, basi ondoa istijal, ondoa kufanya haraka. Kufanya haraka ni kupi? Ni kitendo chako, ni kauli yako wewe kusema mimi nimeomba wewe wala sijibiwi mpaka wa leo. Wewe mfanya haraka. Bali yatakiwa mja akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala asubiri, kwa sababu wewe ukiwa unaamini kwamba wewe umeomba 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 na wala hujajibiwa, wajiona hivyo. Wajuaje hujajibiwa? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala haitikii dua ya mja kwa namna moja tu. Wewe hujajuaje, umejuaje kwamba wewe hujajibiwa? Kwa hivyo ondoa na uache kufanya istijal katika dua. Na hadithi hii pia inatufundisha ile adab miongoni mwa adab za dua, kwamba miongoni mwa adabu za dua, mja wa Allah subhanahu wa ta'ala asikate tamaa katika jambo la kujibiwa. Sio kama leo inavyozungumzwa na watu wengi, maana maneno yasikika haya. Mtu mara nyingine kamuomba Mola wake, lakini maadamu hajaona kile alichokiomba, anasema wapi bwana, nimeomba we mpaka wa leo sioni kitu. Hiyo ni haraka. Sasa hii wewe utakiwa ufanye subra, ujilazimishe na hali ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala ni ahadi yake kukuitikia maombi maadamu umetimiza yale masharti ya dua. Kwa mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama anavyosema Mtume alayhi salatu wassalam, yustajabu li ahadikum, hujibiwa mmoja wenu, ma lam ya'jal, maadamu hajafanya haraka. Yaqulu, husema da'autu, nimeomba, falam yustajab li, na wala sijaitikiwa mimi. Mja akasema hivi. Hiyo ndio haraka yenyewe. Kwa hiyo wewe watakiwa ukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala ufanye subira katika hilo na usiwe na haraka. Na hiyo ni katika adab miongoni mwa adab za dua. Kwa hivyo leo biidhnillahi alkarim, muda umeenda sana, wakati ndio huu, saa 6 ni wakati wa kumaliza vipindi vyetu. Kwa hivyo kwa leo tutaishia hapa. Kwa leo tuishie hapa kwa sababu hizi nusakh zimetuchelewesha kidogo. Kesho biidhnillahi alkarim jambo litakaa sawa insha Allah, na hizi nusakh pia zitaendelea kupatikana. Kwa hivyo kwa leo tuishie hapa tulipofikia katika maudhui ya dua. Tutakuja kuendelea biidhnillahi alkarim kwa mambo mengine kwa siku ya kesho. Khairin insha Allah. Semeni kwa hapa, naktafi bihadha alqadar. Wallahu a'la wa a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.